Introducing Ectolife, the world's first artificial womb facility powered entirely by renewable energy. Ectolife allows infertile couple to conceive a baby and become the true biological parents of their own offspring. It's a perfect solution for women who had their uterus surgically removed due to cancer or other complications. With Ectolife,
Najua umetazama hiyo video. Iko hivi, Waafrika wakiwaza kuhusu Mungu wanawaza kuhusu miujiza, yani vitu fulani hivi vya kuogofya. Hiyo ndo taswira inayokuja kichwani mwao, na sio wao wametengenezwa kuwaza hivyo ama kuamini hivyo, ila hawa wenzetu wakiwaza kuhusu Mungu wanawaza ni kuhusu maendeleo, ukuaji wa teknoloji na namna gani watafanya kurahisisha vitu vinavyowazunguka katika maisha yao kila siku. Haya, unachokiona hapo ni teknoloji mpya. Hiyo teknoloji mpaka sasa hivi hiyo mitambo iko Ujerumani, na mpango wao ni mwaka 2025 wanaizindua kwa mara ya kwanza kuanza kufanya kazi duniani. Hiyo project inaitwa Ectolife. Ukipata muda unaweza kwenda kuitafuta kwa muda wako. Hiyo Ectolife yani ni mashine zilizotengenezwa kwa ajili ya kuweka vile vijusi vikomalie, yani mimba ndogo, vile vichanga vilivyo tumboni. Yani wanachokifanya ni hivi, wanachukua mbegu ya mwanamke na mbegu ya mwanaume, zinachangwa pamoja, zinawekwa kwenye ile mashine. Ile mashine ndio ina monitor, inasimamia ukuaji wa kile kijusi hadi kitakapofikia kwa kitoto cha kueneza miezi 9, kinatolewa mle na anakuwa ni mtu tayari, mnaendeleza naye harakati. Ni technology. We bado umesimamia kwamba Mungu ndio muumbaji, wenzako wanavuruga mifumo yote. Nawaambia kila siku, ipo siku itawa prove wrong. Wanavuruga mifumo yote wenzako. Haiishii hapo. Surprise kwenye huu mfumo ni surprise ambazo inaweza kuwa ni faida, ila najua kitakuwa ni kitu cha kushangaza wewe. Kwenye hii hawa watoto unapoenda kujitolea mbegu kwa wao, wanasema kwamba zitasaidia wale ambao wanawake wana matatizo ya uzazi, labda alitolewa mfuko wa mimba au ana changamoto zozote, labda akibeba mimba inatoka, so ana uwezo wa kwenda, kwa sababu unalipia mimba yako kuwekwa pale, sio bure, ina gharama. Kwa upande huo itasaidia, itaondoa hizo changamoto, ila kuna kitu ambacho kwangu hakiko sawa, na hii ninawaambia wale ambao tayari wao wenyewe akili yao yani imekaa kwamba ni Mungu ataenda mbinguni, ni Mungu ataenda mbinguni, Mungu ndiye muumbaji, Mungu ndiye anayefanya kila kitu. Watu kama hawa, yani vitu kama hivi, je, unavizungumziaje wewe ambaye Mungu unaamini Mungu ndiye muumbaji, Mungu ndiye anayefanya kila kitu? Sikiza nikwambie, huyu mtoto unapopeleka mtoto, yani mbegu zako, mtoto anaanza kukomalia, kukuzwa katika zile mashine. Kuna package wamezigawa katika mfumo wa bando, yani tunaweza kusema labda nikiweka lugha nyepesi ya bando, sio kama utanielewa. Yani kuna vifurushi kwa lugha nyepesi, yes, kuna vifurushi ambavyo zile packages unalipia kutokana na uwezo wako unavyotaka wewe. Ukitaka mtoto awe na akili nyingi kuna gharama zake. Ukitaka mtoto awe na rangi ya aina fulani kuna gharama zake. Ukitaka mtoto awe mrefu, awe mzuri, yani IQ ya mtoto, yani hivyo ni vifurushi na vina gharama zake, unalipia wewe na utakuwa unaenda kuangalia utaratibu wa ukuaji wa mtoto. Pia hizo mashine zina mifumo ambayo inakagua ukuaji wa mtoto, maendeleo ya ukuaji wa mtoto, yani kama ana changamoto zote kwenye DNA zake, yani mashine anatoa taarifa na wasimamizi pale wanaweka sawa. Kwa hiyo kama mtoto ana yale magonjwa ya kurithi, wao wana uwezo wa kutatua kabla mtoto hajazaliwa. Kama mtoto ana tatizo lolote, changamoto yoyote, yani unajua mapema, yani naamini kwenye hizi mashine mambo yakikaa sawa zitatatua hata matatizo ya kuzaliwa watoto vilema, watoto labda matahira, yani changamoto nyingi sana ambazo watoto watazaliwa nazo, hii mashine itatatua. Ila mtihani ambao mimi na kwangu mimi ni changamoto kwenye hizi mashine ni kwamba ni binadamu wa aina gani utakaoenda kuwa nao miaka 30 mbeleni. Ni binadamu wa aina gani tunaotarajia kuwa nao around au watoto miaka 40 mbele ndio watakuja kuwa viongozi wetu. Hawa watoto miaka 50 mbele ndio watakao kuwa kuja kwenye jamii, ndio wanaotegemewa kuiongoza jamii, kuisimamia jamii, kuhusika kwenye shughuli za kijamii za kila siku. Je, ni watoto wa aina gani hao? Wewe uko bize kwenda mbinguni, wenzako wanaivuruga dunia kadri wanavyoweza. Waafrika kuna vitu tunatakiwa tuanze kuangalia namna sisi tuna challenge aje, tunavuruga aje mambo. Kuna statistics ambazo wanapenda kutoa, kuna yani comparison ambao wanapenda kutoa.
Ukiangalia rekodi ya dunia, Afrika ndiyo bara la kwanza lenye waumini wengi, wafuasi wengi wa kidini dunia nzima. Hiyo ukipata hata muda wako nenda na uje ni prove wrong. Dunia, Afrika ndio inaongoza kwa kuwa na watu wengi waliojiunga, yani wanaofuatia, wanaohusika na dini husika. Yani wanadini in short, wa Afrika tuko kwenye dini zote na tunazifuatilia kwa yani karibia kwa asilimia 90 ya maisha yetu ya kila siku. Angalia maendeleo yetu. Alafu tuje sasa tujilinganishe na zile nchi ambazo hazihusiani na dini yote. Nitakupa mfano wa wazi. North Korea kule kwa Kiduku, wote mnamfahamu Kiduku. Kapiga marufuku dini yake, nchi yake isihusike na dini yote. Ukikuta unahubiri ni kosa la jinai katika ile nchi ya North Korea. Ukikuta unafundisha dini ya imani yoyote, angalia maendeleo yao, njoo angalia na nchi yako, afu uje unieleweshe vizuri kazi anazofanya Mungu wako na kazi anazofanya Korea Kaskazini, ambayo ni vichwa vya watu hawaamini kuhusu Mungu aina yoyote. Tayari mnaletewa hao ni maroboti haya, vampire hizi zinaingia mjini tayari. 2025 hesabu wanakuambia mpaka sasa hivi ile mashine ina uwezo wa kuzalisha watoto 30,000 ndani ya mwaka mmoja. Ila hesabu zao ni kwamba hadi kufikia 2030 wawe na uwezo wa kusaidia watu wengi duniani. Wanakuja hawa, endeleeni kukesha makanisani. Hawa wako njiani.